Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa ya moto kabisa kutoka kwake Chibu Diamond Platnumz Simba CEO wa WCB, kutokea wanamuita Simba kutokea mbuga ya Tandale. Bwana ni kwamba bwana Diamond Platnumz kama unavyofahamu ni kwamba mwaka huu hapa amefunga na bonge moja la hit song ambalo linakwenda kwa jina la WAAH, akiwa amemshirikisha Bosi ya Mboka, nazungumzia DJ Mopao ama Koffi Olomide. Ni kwamba Diamond bwana amefanya kazi na Koffi Olomide, ngoma inakwenda kwa jina la WAAH, ambapo ngoma hiyo bwana imekuwa na mafanikio makubwa sana na ilikuwa imevunja rekodi tunaweza kusema hivyo, kwa sababu ndani ya masaa 13 tayari ilikuwa ina takriban views kama milioni 2 hivi. Ni kwamba ni kitu ambacho hakijawahi tokea kwa muda mrefu sana kwa hapa Bongo, ambapo namba moja inashikiliwa kufikisha views milioni 1 kwa muda mfupi hapa Afrika. Rekodi hiyo inashikiliwa na Davido. Lakini kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba imefikisha views wengi pia tena, ikiwa ni mwezi mmoja sasa hivi imefikisha takriban views milioni 25 katika page ya YouTube ya Diamond Platnumz. Na ngoma hiyo bwana ilikaa on trending namba 1 kwa muda wa wiki takriban 2 hivi, ilidumu pale trending namba 1. Ni bonge moja la ngoma kiukweli. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz amekuwa akipata nafasi au akiwa amependelea sana kufanya kazi na watu wa Afrika ya Kati kule, nazungumzia Congo DRC. Ameshafanya kazi na wasanii watatu sasa hivi kwa generation tofauti tofauti. Nikisema generation tofauti tofauti namaanisha kwamba kuna generation ya kizazi kipya, generation ya watu wa kati na generation ya kizazi cha zamani, yani generation ya zamani. Ni kwamba tukizungumzia generation ya kizazi kipya kabisa, new generation, ni wasanii ambao wametoka hivi karibuni kama vile wakina Innoss'B kutokea pande zile za Congo. Diamond Platnumz amefanya na generation hiyo, amefanya kazi na Innoss'B, ngoma inaitwa Yope Remix, na imekuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana hususan katika page ya YouTube ya Diamond Platnumz. Ndiyo ngoma ambayo inaongoza kwa views katika YouTube ya Diamond Platnumz. Ngoma imevuta takriban views milioni 100 na zaidi. Yani ni zaidi ya milioni 100, ambapo rekodi hiyo ilikuwa inashikiliwa na Tekno kwa ngoma yake ya Pana kwa muda sasa hivi. Lakini sasa hivi ni kwamba Diamond Platnumz amekimbiza, wamevunja rekodi hiyo kwa kupitia ngoma hiyo ya Yope Remix. Lakini pia vile vile amefanya kazi na kizazi cha kati, nazungumzia wakina Fally Ipupa. Amefanya kazi ya Inama, inaitwa Inama featuring Fally Ipupa. Ilikuwa ni ngoma ambayo ina mafanikio makubwa sana kwa Diamond Platnumz, na alienda kuperform mpaka katika tunzo za soka barani Afrika, aliperform ngoma hiyo ya Inama. Pia vile vile sasa hivi amefanya ngoma na DJ Mopao, Bosi ya Mboka ama Koffi Olomide. Ngoma inakwenda kwa jina la WAAH, ambayo ndio imefungia mwaka huu hapa 2020 kuingia 2021, ambapo sasa hivi ni takriban mwezi tokea itoke ngoma hiyo, na imekuwa na mafanikio makubwa sana, ikiwemo rekodi hizo nilizokutajia hapo mwanzoni. Na pia vile vile ni kwamba sasa hivi inaongoza, imefikisha views milioni 25 ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa sana kwa ngoma hii hapa ya WAAH featuring Koffi Olomide kutoka kwake Diamond Platnumz. Lakini kitu ambacho amekifanya Diamond mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba ameweka posti kuhusiana na ngoma hiyo, screenshot ya ngoma hiyo ya WAAH ikiwa tayari na screenshot ya video yake YouTube ikiwa tayari na views milioni 21 ndani milioni 25 sorry ndani ya mwezi mmoja, ambapo yeye mwenyewe ameandika kwamba 25 million within a month, yani milioni 25 ndani ya mwezi. Thank you for love. Thank you for the love my beloved. Amewashukuru sana wapendwa wake kwa upendo ambao wamemuonyesha. Kisha akaandika pale swipe and watch Bosi ya Mboka. Akaweka pale na baadhi ya video ambazo zimemuonyesha Koffi Olomide akiwa sehemu tofauti tofauti na watu wote wakiwa wanaicheza ngoma hiyo ya WAAH. Yani sasa hivi ni kwamba kila anapoonekana Koffi basi watu wana request kucheza ngoma ya WAAH. Kwa hiyo WAAH kiukweli imekuwa ni mafanikio makubwa sana kwa Diamond na kujitangaza zaidi kwa upande huu wa Afrika katika engo ambazo labda bado walikuwa hawajamjua mnyama Simba ni nani. So Tumecheki pia baada ya Diamond Platnumz kuposti hiyo screenshot ya video hiyo ya YouTube ya WAAH featuring Koffi Olomide na kuandika maneno hayo katika caption, ni kwamba Davido, moja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana katika game ya Bongo Flava na Diamond Platnumz kwa ujumla, Davido alikuja pale na akacomment. Ni moja kati sasa hivi wasanii ni wengi sana kutokea Nigeria, kiukweli wako karibu na wanamfuatilia sana Diamond Platnumz, kwa sababu juzi tu hapa Mr Eazi alikuja akacomment maneno fulani hivi ya kumsifia Diamond Platnumz na alimuita mfalme. Na pia vile vile tushakuona wengine kama wakina Young Skills na wengine kibao wakiwa wanasifia baadhi ya mavazi ambayo anavaa Diamond Platnumz, na tumeshuhudia mpaka wasanii toka mbele wakina Swizz Beatz, Alicia Keys wamemshirikisha Diamond, tunafahamu Rick Ross nani, ni wasanii wengi sana wanamfahamu Diamond Platnumz. Lakini ukipitia social media yake ya Instagram, yani page yake ya Instagram, ni kwamba mpaka P Diddy mwenyewe pia amemfollow Chibu Dangote, yani Diamond Platnumz. Lakini ni kwamba Davido katika posti hiyo, sasa tukirudi katika hiyo posti, ni kwamba Davido akaja pale akacomment na kuandika kwamba congrats family, more to come. Comment ya Davido imezua kidogo mjadala huko Instagram baada ya kucomment kwamba congrats family, more to come. Ni kwamba kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba game imegawanyika sehemu mbili. Yani kuanzia Bongo mpaka Nigeria imegawanyika sehemu mbili, nikimaanisha kwamba Diamond Platnumz yuko close na Davido. Diamond Platnumz kwa sasa yuko close na Davido, na Harmonize Konde Boy yuko close na Burna Boy. Ni kwamba Harmonize yeye yuko close na Burna Boy, na hata sasa hivi hapa ni kwamba Harmonize yuko Ghana kule Accra, yuko pamoja na Diamond, na yuko pamoja sorry na Burna Boy, wana party kama kawaida, lakini kuna project inakuja na muda mfupi tu hapa nimepitia page ya Harmonize nimekuta amesha posti baadhi ya picha za behind the scene ya video ambayo anashoot huko Ghana. Na ukitazama huku pia upande wa pili ni kwamba Davido yuko karibu na Diamond. Naona kama amekuja kucomment it means kwamba hata DM watakuwa wanapiga sana story. So hatujajua kwamba kwa nini amesema kwamba more to come, kwamba kuna vitu vingine vinakuja, akiwa anamaanisha kwamba labda kuna ngoma nyingine ya Davido na Diamond Platnumz inakuja, au ni kwamba tulisha kumuona pia Davido akiwa yuko na Koffi Olomide. Je, kuna kitu kingine kinakuja kwamba ni Davido na yeye pia anafanya kazi na Koffi Olomide? Kwa sababu hiyo issue nilishawahi kuleta hapa hapa katika updates zetu na tulishawahi kuizungumzia kwamba ameshawahi kuonekana hivi karibuni tu Davido akiwa yuko na Koffi Olomide. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba wawili hawa bwana wanakuja na kazi, na ndio maana hata hapa yeye mwenyewe pia Davido amekuja kunotice na kusema kwamba more to come. So ni kwamba Davido bwana waligombana na Burna Boy huko Ghana na Davido ikabidi asepe. Ni kwamba Davido aligombana klabu na Burna Boy, na katika huo ugomvi Wizkid alikuwa amechill tu, hana habari, alikuwa anaendelea na mambo yake, kwa sababu pale Ghana kiukweli mastaa wengi sana walikuwepo akina Mr Eazi, walikuwepo akina Davido, akina Joeboy, akina Burna Boy, alikuwepo pia na Wizkid, wote walikuwepo pale, lakini kulikuwa kuna ugomvi ulitokea ghafla, tukamwona Davido amezinguana na Burna Boy. So Davido yuko karibu na Diamond, Burna Boy yuko karibu na Harmonize. So all in all ni kwamba muziki unazidi kwenda mbele na Davido ameshaahidi hapa kwamba more to come, hatujajua kwamba anakuja na ngoma na Koffi au anakuja na ngoma mpya na Diamond Platnumz, lakini all in all ni kwamba mambo yamekuwa hot. Salute sana kwake Diamond Platnumz kwa kufikisha milioni 25 katika wimbo wake wa WAAH featuring DJ Mopao, Bosi ya Mboka, Koffi Olomide. Ukiwa kama mdau, dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.